Mnapenda kula tu, kukua hamkui, mnanifilisi. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. As you can see, saizi ni saa 4, saa 4 na madakika, ndo nataka niwape chakula cha asubuhi sasa. Wamenikwaza hawa, mimi wamenikwaza hawa. Na namshukuru Mungu sijaingiza vifaranga vingine. Nilisema kila baada ya wiki 2 nitakuwa naingiza. Namshukuru Mungu sijaingiza vifaranga vingine kutoka hii kampuni. I will not do it again. This company has disappointed me. Hii kampuni imeniangusha kweli kweli. Wanakuwa kwa kasi sana wanapokuwa wadogo, lakini wakishafika wiki 3 wanadinda hapo. Wanadinda hapo, hawaendi sawa sawa. Just imagine. Huyu kuku mimi nitamuuzaje 10,000? Huyu nitamuuzaje 10,000? Yaani hawa nitauza elfu tisa tisa. Nitauza elfu tisa tisa kabisa kwa moyo mmoja kwa sababu ni wadogo, I can feel it. Yaani ni wadogo kabisa, siwezi kuwauza kwa bei kubwa. Nitakuwa nawaonea wateja wangu kwa kweli, sitaki wa complain. Hapa nitauza elfu tisa tisa na nimeanza kuuza jana. Nimeuza mmoja tu jana. Naomba Mungu anisaidie aniletee wateja. Biashara bado ngumu, masika ni nzito bado, lakini let's go like this. Sasa nataka niwawekee chakula hapa, sikilizia ngumi, niko peke yangu. Kwa hiyo nitaweka nani moja moja vile ninavyoweka tu, wameshajaa. Sasa wewe subiri tu mbinde hilo utakaloonekana hapo. As you can see nimeshaosha beseni zao viko vizuri kabisa. Kuna mtu aliniuliza mbona unaulizia mabeseni mpaka wakubwa? Wanapokula sasa kwa mfano hivi wana njaa. Ukiwawekea vile vidubwasha vya duara vidogo vidogo vile watafight kupita kiasi. Yaani watafight kupita kiasi. Lakini hapa wanaingia zaidi ya 20 wanakula. Wakitoka wanaingia timu nyingine. Wameshamaliza chakula na wameshakula wote. Hakuna ambaye atakosa chakula kwa muda mrefu. Lakini vile vidubwasha vina round ndogo. Round yake ni ndogo sana kiasi kwamba watakuwa wanafinyana na matokeo yake hawali sana. Let me go this side. You will see they will follow me this side because wanaona nimeshika chakula. Nimeshika chakula hiki hapa. Hivi hiki hapa naweka vyombo viwili hiki. Siweki nimejaza, naweka vyombo viwili. Nusu kwa nusu. Alafu jioni tena nikijaza humu vyombo viwili, nusu kwa nusu. Sina kina chakula hiki. Bomba kabisa. Unaona? Wote wamekuja huku. Wamesikia sauti, mmenikwaza nyinyi, nitawatesa. Ngoja niwapeleke tena huku. Si mnataka kufanya mazoezi, hamtaki kunenepa. Idiot. Hehe. Si, ona wanapokuja. Ona wanapokuja mbio. Unaona huyu mama leo ana nini? Mbona anatuyumbisha hivi? Mara huku, mara huku. Hicho chakula haweki tu. Kunyweni maji hayo. Ona wanapokuja mbio. Ona. Wana masikio jamani, hata kutembea. Wangekuwa wale wengine kutembea anatembelea tumbo hivi. Lakini hawa, kia kweli hawa ni wakavu. Yaani wakavu, wakavu kupita kiasi. Anyway, it is what it is. Hakuna misi nyingine sasa. Let me be this way. Let me stand here. Aha, ona. Ona wanavyokimbilia. Si. We, wamebakiza siku 4 kufikisha wiki 4 mwezi. Kama saizi wangekuwa wale nimeshafikisha nusu hapa kuuza. Ingawa ndio kuna masika, lakini at least wakiwa wakubwa wanakimbia sana. Si kwa sababu sasa wamekimbilia kule. Let me just do this. Sina nimwaga chakula changu. Ona ngumi sasa, ona ngumi sasa. Nimwagika chakula hapa chini. Unaona? So I have to take this way another one.